Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mpenzi mtazamaji, karibu kabisa, karibu sana. Tumekutana tena alhamdulillahi rabbil alamin katika kipindi hiki. Basi ili kuendelea kupata update, naomba usubscribe hapo chini kwenye hicho kikengele ili uendelee kupata ilmu zaidi. Leo mpenzi mtazamaji, nimekuletea au napenda nikuletee au napenda nikupe faida kuhusiana na sura hii. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Nataka tuzungumze hii haya, tuifafanue hii haya, fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Aya hii ina maajabu, aya hii ina uzito mkubwa sana. Kama Mwenyezi Mungu ameiteremsha aya hii akisema kwamba fa inna ma'al usri yusra, kwa maana ya kwamba hakika palipokuwa na uzito basi na wepesi upo hapo. Hii haya tukichanganua kwa umakini kabisa, Mwenyezi Mungu hapa anajaribu kutupa imani waja wake, kutuhakikishia waja wake, kumbe pamoja na mazito ambayo tunayapitia, basi baada ya uzito, baada ya dhiki kuna faraja. Basi ndugu yangu, usije ukasikitika, usije ukahuzunika kwa yote unayoyapitia, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ameshatuahidi fa inna ma'al usri yusra, hakika palipokuwa na uzito na wepesi upo. Sasa aya hii tutaitumia namna gani? Utaitumia vipi katika mambo yako, katika mazito yako ambayo yanakusibu? Ewe mwanamama, ewe mfanyabiashara, kina mama mnafanya biashara, unapika vitumbua vyako, unapika bagia zako, lakini mtaa ni mzito, mambo ni mazito, huelewi, mikiki imekuwa ni mingi. Sasa basi, kwa kupitia ukubwa wa hii aya, wallahi wa billahi, dumu nayo hii aya, utakuja kutoa shuhuda au utasema Ukhti Fetty alisema, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu ameahidi palipokuwa na wepesi, palipokuwa na uzito, basi wepesi utakuwepo. Ndo kauli ile, au tunarudi kule kwa wazee kwamba palipokuwa na dhiki kuna faraja, au baada ya dhiki ni faraja. Kwa maana hiyo basi, aya hii wakati wa swala, ukishamaliza kuswali swala zako na silaha ya mu'min ni dua, basi aya hii na dua ni swala. Wakati unaswali pale unamuomba Mwenyezi Mungu, ni dua moja kubwa sana swala. Kwa hiyo, kwa maana hiyo, aya hii endapo utaisoma mara 7, sawa, hata kama una jambo zito kiasi gani, hata kama ndugu amekutenga namna gani, unadharaulika, biashara zako ni nzito, mambo yako huyaelewi, soma aya hii, dumu na aya hii, fa inna ma'al usri yusra. Basi biidhnillahi aya hii utaisoma mara 7, utaisoma mara 7 wakati wa sijda kwenye swala yako, kwenye kila swala yako ya faradhi. Ukifika kwenye sijda, basi utaisoma aya hii fa inna ma'al usri yusra mara 7 kila siku, usiache. Kila siku dumu nayo, sema na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi nina 1 na 2 na 3. Mwenyezi Mungu, mimi biashara zangu ni nzito. Mwenyezi Mungu, mimi watoto wangu hawaelewi. Mwenyezi Mungu, mimi labda nataka hiki. Mimi Mwenyezi Mungu nina mazito, nina madeni yameniandama. Kupitia aya hii Mwenyezi Mungu atakutendea maajabu, hautakuja kuamini, utakuja kuhadithia. Wenyewe wanakwambia utakuja kuhadithia. Aya hii ni ina maajabu makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kupitia aya hii kwamba palipokuwa na uzito wepesi utakuwepo.
Basi ukidumu nayo hii kwenye sijda mara 7, insha Allah mambo yako yawe mazito namna gani, mithili ya mlima, yatafunguka, yatapukutika hayo mazito na utakuwa na furaha. Lakini vile vile aya hii ukiisoma mara 1000, hata kama una majambo gani mazito, kwa sababu kule tulikuwa tunasoma mara 7 aya hii kwenye sijda, lakini hapa imeongezeka mara 1000. Kwa hiyo hata kama una mazito makubwa kiasi gani, kwa aya hii mara 1000 dumu nayo, hilo jambo lako lolote lile litakuwa jepesi. Kule tulisema usome kwenye sijda, lakini hapa tunasema uisome aya hii mara 1000, ikiwezekana kila baada ya salati subuhi soma mara 1000. Na ikiwezekana wamama, wakati unafanya shughuli zako, dumu na aya hii, dumu na aya hii. Lakini pia kwenye masala ya ufahamu ya watoto, aya hii pia unabidi utamsomea mtoto wako, utakuwa unamsomea mtoto wako, unamsomea mtoto wako mara kwa mara, akiwa anatoka nyumbani asubuhi anaenda shule, basi msomee aya hii angalau mara 7 tu asubuhi. Na atakaporudi pia wakati wa kulala msomee mtoto wako, ufahamu wake utakuta unabadilika na utaongezeka kila siku ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika masuala ya mahusiano au masuala ya ndoa, hapa tunazungumzia ndoa. Acha kwenda kwa waganga, acha shirki. Mwanamama, mume wako humuelewi, ndoa yako iko tafrani, marumbano, sijui michepuko, sijui mwanaume hivi mwanamke vile, yani ili mradi tu huna furaha. Nataka nikufundishe aya hii, utakuwa unaisoma ukipika chakula. Pika chakula chako vizuri kabisa, yaani angalau bwana atakapokuja kuone umebadilika, hata kama atakuwa anakubeza, unaelewa kitu gani, mbona sio kawaida yake. Pika chakula chako, kipendezesha chakula chako, alafu baada, wakati unapakua kile chakula, ushamwekea kwenye sahani yake, mpetipeti siku hiyo, ushamwekea kwenye sahani yake, soma aya hii, fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra. Isome aya hii mara 7 kwenye kile chakula. Kila siku atakaporudi jioni, hata kama anachelewa kuondoka kwenye chai, isomee aya hii chai yake kwenye kikombe chake, isomee, alafu mtengee, karibu mpenzi wangu, karibu mume wangu. Basi baada ya hapo akiwa anakunywa, dumu nayo hii kitu, dumu nayo ndani ya siku 21. Narudia, utaisoma aya hii kwenye chakula, kwenye kinywaji chake kwa siku 21 kila unapopika. Baada ya kupakua, soma aya hii. Hata kama mtakuwa mmegombana kiasi gani, labda imeshafika wakati sasa mpaka mnataka kupeana talaka, ndugu wameita vikao, hamuelewani, stage zishafika mwishoni kabisa, lakini wewe ndoa yako unaitaka, lakini wewe bado una mapenzi na mume wako, basi dumu na aya hii, fa inna ma'al usri yusra. Dumu nayo, mpulizie, ongea na chai yake, ongea na chakula chake, katika swala zako ongea na Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi hapa kwenye kujenga uhusiano, kwenye kujenga mapenzi, kwenye kujenga ndoa, soma aya hii kwenye chakula, mpe mumeo ale au mkeo ale. Kwa siku 21 utakuja kuona mabadiliko. Hata kama ilishatoka taraka, atakwambia mke wangu mimi nakurejea. Katika chochote kile, kwenye malumbano baina ya mke na mume, siongelei mahusiano hapa, sababu mahusiano yanakuwa ni kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa naongelea kwenye ndoa, watu ambao walishaoana, wako kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Fanya hii haya, isome sana, itakusaidia sana na ndoa yako itatulia na amani itapatikana, furaha na vicheko, ikiwezekana hata mtoto biidhnillahi atatokea. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.